Pendwa na ukaifeel. Kuna kijana nampenda kweli, and the fact anani drive crazy. Msinishauri, acha nijaribu.
Mwimbieni Bwana wimbo mpya, maana ametenda mambo ya ajabu. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, maana ametenda mambo ya ajabu. Mwimbieni, ametenda. Watu wote mwimbieni, ametenda. Enyi mataifa, msifuni Bwana. Enyi watu wote, muhimidi Bwana. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana. Nchi yote mwimbieni, ametenda. Watu wote mwimbieni, watakatifu mwimbieni, mwimbieni Bwana wenu ametenda. Shukuru Bwana kwa kuwa ni mwema, maana fadhili zake za milele. Mwimbieni Bwana kwa vinubi, mwimbieni Bwana kwa vinanda, mwimbieni, ametenda. Watu wote mwimbieni, watakatifu mwimbieni, yeye ametenda. Kama maserafi, kama makerubi, mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana kwa vinubi, mwimbieni Bwana, nchi yote mwimbieni, ametenda. Wateule mwimbieni, watakatifu mwimbieni, ametenda. Msifuni Mungu katika patakatifu pake.
Ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu amefanya, amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu hivi nilivyo mimi,
Ni Mungu amefanya, amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi.
Yani mimi kupona,
Ni Mungu ametenda, ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi.
ni Mungu, ni Mungu, sio mimi, Ni Mungu amefanya, sio akili zangu wala ujanja wangu,
Ni Mungu amefanya, amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi.
Ni Mungu ametenda.
Maana nalinga naye. Waliponifukia chini hawakujua nina Mungu, wanashangaa nimeota imekuwaje. Waliponifukia chini hawakujua mimi ni mbegu, wanashangaa nimeota imekuwaje. Walinipiga vita nisiende mbele, walinipiga vita mimi nisiinuke. Mungu amefanya tofauti na mawazo yao. Mungu amefanya kinyume nao. Mungu ametenda tofauti na mipango yao. Mungu amefanya tofauti na wao. Mti uliokatwa umechipuka, wanashangaa imekuwaje? Mti uliokatwa umechipuka tena, wanashangaa imekuwaje? Ni Mungu amefanya, ni Mungu hivi nilivyo mimi,
Ni Mungu amefanya, amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi.
yani mimi kupona ni Mungu, ni Mungu, sio mimi.
Ni Mungu ametenda, ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi.
Ni Mungu amefanya, sio akili zangu wala ujanja wangu.
Ni Mungu amefanya, amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi.
Ni Mungu ametenda, ni Mungu, ni Mungu,
Ni Mungu ametenda, ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi.
ndiyo maana nalinga naye. Alipangalo Mungu mwanadamu hawezi kupinga, hawezi kupinga.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nakaribisha watu. Baba, tunaalika uwepo wako. Baba, tunakualika Mfalme. Roho wako Mtakatifu atawale ibada hii. Wacha Bwana utupe kibali mbele zako. Wacha Bwana upokee sifa mahali hapa. Baba, pokea sifa, pokea utukufu. Baba, hakuna Mungu kama wewe. Tunakuabudu wewe Mfalme, tunalitukuza jina lako. Jina lako.
Shukuru Mungu maana ile siku tuliyokuwa tunaingojea imeweza kufika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ninao furaha yani wacha tu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nimejaa furaha. Nilikuwa sijui nitakuwaje, lakini nashukuru Mungu maana ameifanya iwe. Bwana Yesu asifiwe. Si mumemuona? Bwana Yesu asifiwe. Ya, huyu ndio mume wangu mtarajiwa. Ndio huyu.
Nisaidieni, mnasema hakuna? Usinibwage. Kama binti yangu amesema maneno kipenzi, ongeza maneno mengine yale ambayo yanaweza yakatoa nyoka pangoni. Sinayajua nawe, si unayajua? Haleluya!
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwaminifu hadi kunifikisha umbali. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo la furaha mpaka naomba mimi natetemeka, sijui mmejua vipi au mchungaji amejuaje, lakini ni hali ambayo ni ya kufurahisha. Mimi pia niko na furaha kwa sababu kuna mambo ambayo yanaonekana ni ya kawaida, lakini mbele za Mungu si mambo ya kawaida hata kidogo. Hata kukusanyika hapa umati huu kwa shughuli kama hii si jambo la kawaida. Si kila mtu furaha ya mwingine ni furaha ya mwingine. Unaweza kuacha furaha yangu sahihi ni huzuni kwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huwa naomba na napenda mambo haya yote yafanyike ni kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi pia nimejawa na furaha furifuri. Maneno ninayozongea mengine mkakosa kunielewa, mkajiuliza maana nazungumza nini, lakini ni kwa sababu ya furaha. Ni mwingi wa furaha, hata sitamsongelea, lakini haya nitamsongelea. Haya. Nilikuwa nafikiria labda venye amesema imetosha. Bwana Yesu asifiwe. Natetemeka mimi. Haya. Mimi napenda kuwashukuru nyote ambao mmejitolea kwa jambo hili ili kuona mnafanikisha kila hatua ambayo ni azimio la mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyote mmekuwa hatua kwa hatua ili kuona tunafanikisha jambo hili kwa pamoja. Ni jambo la furaha, jambo la kukutanisha familia mbili kuwa kitu kimoja, na pia sisi kwa wakati umeenda na ni hatua kwa hatua, umefikia wakati wa kuwa twende tukaoane ili tuanze misingi yetu ya maisha kama mke na mume. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kuwashukuru nyote, kumshukuru mchungaji, kushukuru familia ya Prisca. Niko pia na familia yangu hapa, ni jambo la kushukuru. Niko nayo mengi, lakini acha nisiwachoshe, niachie hapo na Mungu awabariki.
Shangwe na vigelegele basi. Inapendeza haipendezi? Harusi tunayo hatuna? We have, we have not. Asanteni sana, Mungu wa mbinguni awabariki. Nikisimama hapa mimi kwa majina yangu naitwa Badi Kalama, nimeokoka, nampenda huyu Yesu. Nimeoa mimi. Mungu akasema ya kwamba Wewe ni mvulana umesimama vizuri kabisa, lakini kuna kasoro moja. Kasema kasoro hii ni yule msaidizi. Akanipatia chombo chema chichonyi namba chombo chidzo agiriama makiamba kukalakia kidzo. Basi akanibariki na mke mzuri, mwanamke mrembo mzuri anayenipendeza, yani bila yeye yani hata nakosa kupumua. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nataka kuoa nilikuwa bado naenda kanisani, lakini sijamshikilia huyu Mungu. Kaambia marafiki zangu mimi naingia kanisani ili nioe, na nikishaoa mimi natoroka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipopata tu bibi, wale majamaa zangu wakanambia baada kama mwezi mmoja hivi, sasa wewe ulisema ukioa utatoka, haya vipi? Kawaambia mimi sasa si wenu tena, mimi sasa niko kwa Mungu na chombo changu nilichokipewa kutoka juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Basi chombo changu ndio hiki hapa, yani oxygen, yani bila hii, si unaona Pemba? Unaona vile nimejaza vizuri kabisa, ni kwa sababu yake. Ikafuatwa na ndugu yangu akaniambia, wewe nakuona unanona tuchila uchao, kwani siri ni noni? Nikamwambia huyo ndo CEO, hiyo ndo director, yeye ndo budget wa kila kitu, yani ananichagulia mpaka nguo ya kuvaa. Namshukuru Mungu kwa sababu aliniletea huyu mwanamke na nampenda sana, naye ananipenda, na cha zaidi kabisa anampenda Mungu sana sana. Ni hayo na Mungu abariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Pungieni mkono hewani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu akiwa amekuwa mwema, ikiwa ni mara ya kwanza kuingia mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Najua Mungu anao mipango mema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Margaret Dama Fondo, nikiwa nimeolewa na mume wa jinsia ya kiume. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa amesimama mbele yenu. Namshukuru Mungu, nampenda sana. Katika ndoa yetu tumefikisha miaka 5 na wakina Prisca waliona ni vema sisi tukapata kuwa pamoja na Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu tena. Tunashiriki kanisa la River of Life ambao mchungaji wetu akiwa hapa nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana kwa kutukaribisha. Ni hayo, Bwana awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, kuna ule utaratibu. Simameni hivyo, muangalie huku na muangaliane, lakini kwa distance. Mtakatifu, Mungu mwenye enzi, Mfalme, tuko mbele yako kwa hii kazi ambayo Bwana wewe ulipa kibali. Mfalme Baba, natakasa pete hizi kwa damu ya Yesu. Bwana, chochote ambacho kiliwekwa katika pete hizi kama maagano yoyote, na huenda ikaleta matatizo katika uchumba hii, Bwana, ninaharibu kilichowekwa kinyume na maisha ya wapendwa hao katika jina la Yesu Kristo. Pete hizi zisilete tatizo lolote wala usumbufu wowote katika maisha ya wapendwa hawa, na wanapovalishana Bwana, wacha ikawe ndiyo na amina hata katika Kiti chako cha enzi Bwana, utembee na watu hao. Bwana, utembee na vijana hao. Pete hii Bwana ikawe kithibitisho na ikawe alama ya kufukuza na kuwaweka kando wavulana ama wasichana ambao Bwana watakuwa na hamu na watu hao katika hali ya kuoana ama hali yoyote ovu, katika jina la Yesu Kristo. Watakapoenda kuvalishana pete hizi za uchumba, Bwana, shukuru Bwana kwa sababu umesikia, na Bwana unaenda kutenda makuu katika maisha yao. Kwa jina la Yesu nimeomba. Amen. Hii ni alama ya uchumba, si ya kuoana. Sawa? Siwavalishi mwanze kuwa karibu karibu. Hii ni ya safari ambayo itawaleta mpaka siku ya mwisho mahali hapo. Si safari ya nyumbani, safari ya jikoni, si safari ya kuosha masufuria ya amani. Wacha kukimbilia masufuria mama. Yatakusinya mpaka yatamaliza siku tatu hujayaosha. Yatakusinya haya. Sio? Kwa hiyo hii ndio kuvalisha hii ya kuwafukuza wavulana katika maisha yao na kufukuza wasichana kuanzia leo. Kama walikuwa wananyefu nyefu mchana, labda asubuhi lakini kanisani. Kwa hivyo kuanzia leo shindwa katika jina la Yesu. Unajua mnapendeza, lakini mkivaa mkivishana pete mtakuwa bado uko barabarani, lakini wale jamaa watakuwa wanakuwa barabara, waambie hebu cheki, alafu nisimamishe, si ndio? Hii ni alama ya uchumba, si ya ndoa, ya kufukuza vivonyongwe, makomba mwiko, vimario, si ndio? Vile vitu ambavyo vitawa irritate zita irritate ndoa yenu vinafukuzwa na hii. Hata kunguru. Mnanisaidia kunguru. Si sawa? Haya, chukua ya yule ambaye unaona. Huyo panya alikatika mkia, hata tamanika. Sasa kama mtu yani mtu amefuna anatafuna motoka, atamanage kweli hapo? Kwa hiyo atamanage na roho amejaa hapo. Haya, wewe ndio utaanza.
George Amani Munga, siku hii ya leo ninamvisha pete hii ya uchumba Prisca Pendo Ponda, ishara ya kwamba siku za usoni tutafunga pingu za maisha na awe mke wangu. Ewe Mungu nisaidie katika safari hii ya uchumba, kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Mimi Prisca Pendo Ponda, siku hii ya leo ninamvisha pete hii ya uchumba George Amani Munga, ishara ya kwamba siku za usoni tutafunga pingu za maisha na awe mume wangu wa maisha. Ewe Mungu, nisaidie katika hii safari ya uchumba, kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu.
You are the love that never leaves. I am here to testify, Lord, of how you took away my shame. Now listen, you make something out of nothing. Hey, I can't deny your love for me. I can't deny your love for me. I'm in a loss for words. I'm in a loss. I'm in a loss. My life is not the same again. We testify, we celebrate, we celebrate for all you've done, Lord. Lord, we give you all the praise. We testify, we celebrate, yeah, for all you've done, Lord. Lord, we give you all the praise.
Pendo, Mungu akubariki kwa kuwavikisha vazi njema wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Nikisimama mbele yenu naitwa Mama Juliet. Nimeokoka na nampenda Yesu, nikiwa ninaabudu kanisa ya Gospel Healing. Hapa ni nyumbani, wageni karibuni. Bwana Yesu asifiwe. Inapendeza haipendezi? Inapendeza haipendezi? Jere jere bye bye. Kwa hivyo mimi ninaamini kabisa katika ile safari ile haikuwa rahisi, lakini Mungu alikuwa amepanga kwamba hii safari ni lazima iwe nzuri, ijapokuwa kuna milima na mabonde, lakini ushindi ni lazima. Bwana Yesu asifiwe. Nami nasema kongole kwa hawa vijana wawili, maana wametoa mifano mizuri hata kwa wale wandugu ambao wako nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Nami nawaombea Mungu awajalie heri njema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii keki inatuashiria, nimesema sitakuwa mwingi wa maneno. Nimeeleza tu machache juu ya hii keki, na ni kwa hayo tu ya kuwa ni safari yao pale walipoanzia mpaka wamefika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sitaongeza mengi, langu ni kumwalika mtoto wangu Pendo afike mbele. Kumbukeni, keki ya uchumba haikatwi na bibi na bwana mtarajiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hawawezi kata hao watu wawili. Kwa hivyo kitu nitafanya hapa, nitawaita yeye na best lady wake wasonge hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni maharusi wetu mtarajiwa. Wanapendeza wapendezi, wanapendeza wapendezi, wanapendeza wapendezi. Unapocheka cheka kicheko cha furaha na upendo, si kicheko cha unafiki. Bwana Yesu asifiwe. Inapendeza huwa mtoto anapokufanya hivi, mwambie Mungu asante. Wengine wanaishia misituni. Bwana Yesu asifiwe. Ni vazi la furaha. Nikisimama hapa naitwa nyanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inapendeza. Najivunia mimi kama mama Pendo vile alivyofanya. Ninaitwa nyanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninajua umuhimu wa hili jambo ambalo Pendo amelifanya. Ndio maana nimekwambia ukicheka cheka kicheko cha furaha na upendo, sio cha unafiki. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ilitufundisha upendo. Chakula cha kwanza cha wageni wako wa kwanza ambao wamefika kwenu nyumbani. Karibu mama.
Tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Mtakatifu. Tazama Bwana, jioni hii ya leo tunayo keki mbele yetu. Tunapoenda kuitumia, wacha mwana wa Mungu kapate kutubariki. Na ni kupitia kwa jina la mwanao Yesu Kristo nimeomba nikikabidhi keki hii kwa mikononi.
Amen, amen. Kata keki, kata, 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 kata keki, kata, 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 kata keki tule, kata, kata keki tule, kata, kata.
Tule kata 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 keki tule kata. Amen. Haleluya. Tuambie iko vipi?
Tamu sana.
Amen. Huyo ni mgeni wake wa kwanza. Mnamfuata hapa alipo. Pendo alipo. Bless, rudi nyuma dada. Chanza nenda mawe ofisi. Haya, best man anaonja, naye pia atatuambia hali halisi ilivyo. Tamu. Anza nena chichoni atamba ni tamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana harusi mtarajiwa naye pia naye asikize inafaa ama haifai, jiko safi ama ni vipi? Bwana Yesu asifiwe. Usipoongea na kupokonya mwanangu leo hapa hapa sasa hivi tena.
Wow, sema wow. Sema wow.
Wow!
Tamu kama nazi.
Haleluya! Hakika hiyo inapendeza jamani. Sasa amemaliza. Kuna wazazi wa Amani wako ama jamii ya Amani iko, nyinyi ni wageni katika hii nyumba. Mnaenda na umeona amenyosha mkono yule pale. Mkimaliza yeye mnanirudishia hapa before tuende huko. Onja, onja, onja. It was the first to taste it, lakini don't worry.
Love is sweet for real. Ukipendwa na ukaifeel. Kuna kijana nampenda kweli, and the fact anani drive crazy.
But imekuwa recommended kwamba wow, so usihofu, tuko kwa good track.
Msinishauri, acha nijaribu.
Haya, tengeza pale kwa sababu wale wageni ambao umetuletea pale.
Kama ni tamu au chungu, sikatai kuna maheartbreak, but this time nimependa kweli. Msijaribu kuniita mjinga, 'cause he care me as well. I feel so happy kuwa naye, haki walahi nimezama. Love is sweet for real.
Uwakaribishe, uwapokee, uonyeshe kwamba unawapenda, wasijisikie hofu ndani wakatoka pale wakaenda kunung'unika.
I wish you all to taste that feelings. Say no words, just feelings. And this is my lifetime, baby.
Kana karibu alinde Yesu.
Love is sweet for real. I wish you all to taste that feelings. Say no words, just feelings.
Meza ya wazazi wako wa kiroho na wako wazazi wake.
And this is my lifetime, baby. We stay day and night together, tafuta jua, mwezi na nyota. Every moment we spend pamoja, and I wish to live this life forever. He calls me queen, I call him king. Ndio majina huitana mimi na yeye. If you hate, just hate us well. Nampenda na simuachi milele. I swear to God, huyu mpaka ndoa anivishe na pete ya kunioa. Everything kwetu is just so fair. Na watoto wengi nitamzalia. Love is sweet for real. I wish you all the taste that feelings.
Bwana Yesu asifiwe.
Say no words, just feelings.
Inapendeza haipendezi?
And this is my lifetime, baby.
Inapendeza haipendezi?
Love is sweet for real.
Mtoto anaelewa ama haelewi?
I wish you all the taste that feelings.
Roho yake safi ama ana nyongo?
Say no words, just feelings.
Jamani, vigelegele kanisa.
And this is my lifetime, baby.
Sasa anaingia kwa kanisa, anaingia kwa kanisa, wazazi wako wa kiroho. Karibu sana kwa kuwa nasi. Bwana Yesu asifiwe. Vinafahisa Mumbiri.